Nyenyweni, nyenyweni.
Anateseka sana.
Ndugu mwandishi, mpelekeni huko, nitakufahamisha.
Nigeuzeni huko.
Subhanallah. Jamani, hichi si kinyaunyau hichi.
Msamehe hivyo. Msamehe.
Tusamehe, ndio tumekuja tusamehe.
Kinyaunyau hichi.
Tusamehe.
Bila huyo fundi, bila huyo fundi. Wallahi wa billahi, kama mimi sijatoka Pemba Wete, huyu hatoki tena. Akikaa siku 3 huyu mwamzika. Siwezi. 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 Akikaa siku 3 huyu bila kumtibu, kumpeleka huko kwa fundi, huyu twamzika.
Yes, mtazamaji wa Fet Media, kama mnavyoona tupo njiani na imani tushafika, tupo karibu kwa Mpemba mwenyewe. Kijana kama unavyomuona anateseka kwa kweli. Jikaze, jikaze ndugu yangu, jikaze. Tushafika ni hapa. Ah, pole sana. Sasa mwageni kwanza. Tushafika. Tushafika. Tushafika ndo hapo. Sasa hapa si itakuwaje hapa?
Ndo hapa.
Sasa hapa mimi nawe twende pale tukagonge, mpe wewe amshike. Mkalishe mwage hapo. Kidogo. Jikaze, jikaze ndugu yangu. Yes. Twende twende bro hapo mkubwa hapo. Twende cameraman, twende ndugu yangu. Ndo hapo si utagonga mlango hapo, hebu jaribu kugonga. Shikamoo.
Tunaingia ndani.
Tunamuulizia hivi anaona jina lake vile?
Hadija.
Hadija. Sita.
Hadija yupo ndani.
Mama, kama utaweza kutetea Hadija tuongee naye.
Haya, nitamuita.
Sawa, msaidie.
Sija.
Yes, mtazamaji, tukiwa tunamsubiri Hadija.
Unaitwa huko nje.
Wewe labda ni nani yake?
Mama yake.
Tumekuja tena.
Karibuni.
Tumekuja bila taarifa. Tupo hapa.
Mwanangu, mbona sielewi?
Mume wako vipi tunamkuta?
Mume wangu yupo.
Unaweza kutuitia? Na mwenyewe uje, mmoja. Tuna maongezi makubwa sana.
Mume wangu unaitwa.
Heri lakini.
Heri mama, wewe sijagani.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Vipi hali?
Sawa, vipi basi?
Salama, karibuni.
Asante.
Naam.
Unaweza kuongea?
Anayenita nani?
Sisi. Tunataka tuzungumze kidogo.
Kuhusu nini?
Eh?
Kuhusu nini?
Hata maongezi tu kama utojali, tukae chini tu tuongee.
Niambie shida yenu ili nikae nikusaidieni.
Okay, sisi hapa ni waandishi wa habari, kuna tatizo lilikuwa limetokea, tunataka tuzungumze kama utojali, tatizo dogo tu. Na wewe mwenyewe ni mmoja wapo ya watu ambao wanahusiana na hilo jambo.
Kuna taarifa yoyote mnahitaji?
Kuna vitu nataka tuongee kama utojali.
Maana mambo imekuwa mingi sasa hivi tunaogopa, maana zikija kamera kama hivi hatari.
Usijali. Mama, tupo pale. Usijali.
Mbona mimi sielewi? Maana taarifa sina.
Ni kweli lakini
Kwanza mungenitaarifu nikajua wanangu wanaenda wapi, nikaelewa.
Tupo nao. Tupo nao hapa.
Kweli Hadija, una uhakika? Unakubali? Basi nakuruhusu.
Okay. Basi twende tukakae pale brother kama utojali.
Inshallah, bismillah.
Poa.
Haya mwanangu, heri.
Haya.
Haya.
Okay, mtazamaji wa Fet Media, tumeweza kukubaliwa mamake na Hadija.
Tunaruhusiwa kufunga kidogo eh?
Yes. Ngoja tumsubiri brother hapa aje. Kaa hapa kaka. Vipi kwanza?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Habari za siku nyingi japokuwa tufahamiana.
Salama kabisa. Salama kabisa.
Mimi naitwa Junior, pengine jina lako.
Mimi naitwa Muhammad Ali.
Okay, brother. Hapo kijana kwa mfano.
Hizi sura zote ngeni sijai kuziona hata siku moja.
Huyo amevaa t-shirt nyeupe.
Simfahamu kabisa.
Huyu kijana kuna Kuna jambo limeweza kumkuta, lakini ngoja mimi niseme mwongeaji apate kusimulia mwenyewe, ajikaze.
Sikini kazidiwa.
Na nahitaji umuelezee kile kitu ambacho msikize, utakulia baada ya
Ongea.
mwelekeze akajitahidi.
Anajua.
Anakwambia anajua.
Hasha lillahi, sijui chochote kuhusu huyu bwana. Mbona nalia?
Anajua mimi siwezi kuongea yetu. Anajua.
Sasa wewe ongea ili tujue jinsi gani tunasaidiana hapa, kwa sababu mtu ashakataa na wewe mwenyewe. Sisi tunataka wewe ongee, funguka mwenyewe, kwa sababu mimi siwezi nikaongea kitu ambacho sijakifanya mimi.
Na sasa kwa kweli mimi nahitaji tu msaada wako. Najua nimekukosea, naomba unisamehe.
Ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, maana hata sijui nikuiteje. Huu mzigo umeniletea, mimi naogopa nisije nikakamatwa. Kwani ana shida gani huyu?
Hapo. Ngoja aeleze mwenyewe, maana mimi
Elezea brother, saidiwe.
Mi kuna siku ulinipigia simu usiku ukaniambia wewe ndo unajifanya bingwa wa kutembea na wake za watu. Umeona? Basi ukakata simu. Baada ya siku 2 nimelala usiku, nikawa naota njozi za ajabu. Nimeshtuka, nimeenda toi, mkojo ulinibana, nimeenda kukojoa sehemu za siri, nimekuta hamna.
nadhani kaka ushamsikia.
Kwa hiyo wewe unataka kusema umenasa. Huyu bwana huyu fundi hasa hatari. Yaani mimi nilijua ana testi, kumbe umenasa kweli baba.
Nisamehe ndugu yangu.
Ina maana nataka kufahamu brother. Ina maana hii jambo umehusika kabisa.
Ngoja nimuulize mama, unamjua huyu kijana? Ulitembea naye mara ngapi? Sema.
Mara moja.
Mara moja. Kwa hiari yako au alikulazimisha?
Kwa hiari yangu.
Mahari niliotoa mimi nilitoa halali au nilikukopa?
Mtu halali.
Haya, kwa nini umetoka nje ya ndoa yako na unajua kwamba jambo hilo ni haramu kwetu sisi Waislamu?
Bahati mbaya Mungu.
Bahati mbaya. Haya, msaidie huyu, maana mimi nilipofanya wewe sijakutaarifu, mimi nilikupa mahari tu nikakuoa. Sasa hichi kilichotokea mimi sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi, sababu huko nilipoenda kufanya nimetumia gharama kubwa. Kwanza nilitoa mahari yako milioni 1. Cha pili nilichokifanya ni kutengeneza mtego. Mtego nimetengeneza kwa 700,000. Jumla ukichanganya unapata shilingi ngapi? 1,700,000. Sasa 1,700,000 ni sawa sawa na mahari yako yote hayo, ili mradi utulie na nitege mtego ili usije ukapata mtu mwingine, uwe wa kwangu tu. Sisi hatuwezi kushare. Sasa wewe umeenda umemuingiza mwenzio katika matatizo, kumsaidia waweza huyu?
Hapana.
Haya, tufanyeje sasa? Huyo mtu ambaye alofanya huo mtego yuko mbali, na hawa ndo wamekuja tena, wamekuja na TV hizi. TV ukishaonekana katika TV basi ujue wewe umeingia katika matatizo. Dunia nzima nataka niandama mimi kuonana mimi mbaya, mimi ni mchawi kumroga huyu kijana. Kumbe wewe ndo ulomsababisha.
Samahani kaka, ningependa umsamehe tu, haya mambo yaishe. Najua ameteleza.
Mimi sijui kufanya chochote ndugu zangu. Muende kwa huyo fundi aliyofanya, lakini pia na gharama zangu mutanrudishia.
Msamehe kaka, najua.
Brother, saidia
Kwa msamaha mimi siwezi kutoa. Inabidi mwende kwa fundi aliyofanya haya mambo.
Msamehe brother, anapata
La hasha, la hasha. La hasha.
Msamehe bwana
La hasha. La hasha. Mimi naogopa.
Nateseka mimi.
Brother huyu hapa.
msamehe.
Urudiane naye.
Hapana.
Wamtaka tena huyu?
Mimi siwezi kutembea naye tena brother.
Nikuachie uende naye.
Msamehe brother.
Hali sio nzuri, mtoto wa kiume hali sio nzuri. Msamehe.
Mimi nakufa jamani.
Saidie brother, anapata shida. Anapata shida, anapata shida.
Nisaidie mimi brother.
Kwani sasa hivi saa ngapi? Hebu angalia sasa saa ngapi?
Brother, mimi nakojolea mdomoni saizi.
Saa 8. Basi saa 11 fundi atakuwepo, lakini muwe na 700,000 ya mtego na pesa ya fundi kwa ajili ya kwenda kumsaidia ndugu yenu. Mimi sina msaada mwingine. Hata ningesema namsamehe huyu hawezi kurudishiwa vitu vyake, na jamaa alichonambia vitu vitaondoka, tumbo litamuuma na haja ndogo ataitolea mdomoni. Hicho ndo alichokifanya.
Brother, msamehe.
Kumsamehe inabidi twende kwa huyo fundi aliyofanya haya mambo akayatengeneza.
Mimi namuombea
Mimi nimetoa gharama zangu, nimetoa gharama za kwanza kumuoa huyu mtoto, gharama za pili kumfunga ili asije akapata mwanaume mwingine yoyote yule. Haya, huyu ndugu yenu sijui kimemkuta nini, sijui kaona nini kwa huyu binti, au hajajua kama huyu ni mke wa Mpemba? Hajajua? Wewe sijakwambia au wewe hajakwambia? Hebu kiri. Hajakwambia kama huyu ni mke wa Mpemba?
Ndio tumekuja, ndio tumekuja.
Haya masuala ni ya ufundi na mimi ndo maana sijakwambia. Sasa mwingine akitakaona Mpemba anafanyaje arudie. Na usinishike alo.
Nyenyweni, nyenyweni.
Anateseka sana.
Ndugu mwandishi, mpelekeni huko, nitakufahamisha.
Nigeuzeni huko.
Subhanallah. Jamani, hichi si kinyaunyau hichi.
Tusamehe, ndio tumekuja tusamehe.
Kinyaunyau hichi.
Tusamehe.
Bila huyo fundi, bila huyo fundi. Wallahi wa billahi kama mimi sijatoka Pemba Wete, huyu hatoki. Tena akikaa siku 3 huyu mwamzika. Siwezi. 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 Akikaa siku 3 huyu bila kumtibu, kumpeleka huko kwa fundi, huyu twamzika.
Msamehe, si unajua amekiri kwamba amekosea. Kwa hiyo ni jambo la kukaa tu la kuongea.
Siwezi. Mpelekeni kwa huyo fundi, nitakufahamisheni mwende kwa huyo fundi. Ila akikaa siku 3 huyu mwamzika. Huyu mwamzika jamani. Mi siwezi.
Kwa jirani mwenzenu
Siwezi. Siwezi. Siwezi.
Mimi naomba msamehe.
Siwezi.
Msamehe kaka, amaliza. Unajua anapitia kipindi kigumu.
Tena natangaza tena kwa yoyote yule atakayemsogelea mke wangu, huu mtaa mzima nitauharibu. Wallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Jamani,
Brother, samahani, usiondoke. Tunajua ile hapa ishakuwa ni kama fundisho. Msamehe mama. Mama, jaribu kuongea na mwanao, msamehe kijana, watu wanateseka kweli.
Vipi sasa? Mbona hujaniambia?
Muulize mkweo.
Hii tatizo kubwa sasa, mungekuja nyumbani ukaniambia mama hivi na hivi na mimi nikaelewa.
Mimi nilipofanya nikawategea vijana wao wakajua mtoto apendeza anawiri. Mimi samaki kila siku natoa feri. Natoa feri samaki wa 30,000 naleta ndani katika freezer, mtoto ala apendeza. Simlishi nyama za vingunguti mie huyu, namlisha samaki. Kila siku ala samaki.
Unamjua huyu?
Ndio namjua.
Sasa mume wako ulimwambia nini kuhusikana na huyu?
Sikumwambia chochote, ila yeye mwenyewe aliongea naye kupitia simu.
Sasa mwanangu, Wewe Muislamu ni Muislamu, si ndio?
Anapata shida.
Hapa kwa kufanya sasa, mkwe wangu amefanya jambo isiyojulikana. La msingi na muhimu ni kumsamehe ili Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe na sisi Ahera.
kabisa mama. Mama.
Msamehe mwanangu. Wewe Muislamu, swala 5.
Samehe.
Hakuna binadamu asiyofanya kibaya duniani. Msamehe. Na mume mwenzako msamehe. Niko chini ya miguu yako mwanangu.
Samehe bro.
Ndugu mwandishi, gharama zangu ni 700,000 cash. Fundi katumia gharama zake kufanya hili jambo. Umenielewa eh? Sisi huwa twafanya hivi vitu kwa kujua, hatufanyi tu kwa kuekti. Mpaka wamuona huyu aja ana siku 3 na fundi kaniambia mtego umekubali. Sasa cha kufanya kama mwataka kumtibu, aende kwa huyo fundi Anipe 700,000 zangu, mimi nitaendelea kubaki na mke wangu. Aende kwa fundi, ende akaaguliwe. Na hili suala kwa huyo fundi ni suala dogo, kwa sababu yeye ndo kazi zake. Huyo fundi hizi ndo kazi zake. Mwende kwa huyo fundi nyinyi, we anko na we anko, nyinyi si mwamweza kumbeba huyo? Mbebeni saa 11 kamili, huyo fundi atakuwepo Kiringeni. Mwende huko, mkifika huko ndo mambo yote yataenda kumalizika haya. Hapa mimi sina cha kuwasaidia. Mimi nimeenda kule, nimetoa swadaka, nikatumia gharama. Niwaelekeze kwa huyo fundi.
Hapa
Tusamehe brother, tusamehe, tunaomba.
Yaani wanilipe nusu nusu.
Hapana, sio nusu nusu.
Kwa mfano huyu kijana ningempa mimba mke wangu, mimi mtoto si ningejua kwangu.
Sema mate chini sawa.
Astaghfirullah. We kijana, utarudia tena huu
Naam.
Baza umesikia?
mchezo?
Mimi nimesikia.
Wewe unazungumziaje? Jamani, msaidie.
Hapa tunaomba hata majirani mtusaidie, tuombe msaada, maana hali sio nzuri.
Amekwambia kwamba aweze akategua yeye, ina maana kuna mtaalamu ambaye anahusiana na hivyo vitu. Kwa hiyo inahitajika hizo hela aweze kutajia hapa. Je, unasemaje juu ya hilo?
Hizo labda tuchangiana tuwe tunakulipa, tumlipa hata mdogo mdogo. Tunaomba brother tusaidie yani, tusaidie yani.
Kaka anasema yeye anaulipa mdogo mdogo sasa.
Tunakulipa hata mdogo mdogo, tusaidie, ndio tumekuja.
Msaidie.
Anateseka mdogo wetu, anateseka.
Hao wametoka mkoani, jaribu kuelewa, ni ndugu zake.
Haya, hiyo kidogo kidogo mwalipa bei gani bei gani? Maana sio kidogo kidogo tu ukasema kidogo kidogo, kumbe ukaleta 500, ukaleta 1000, ukaleta 2000, 700,000, ukikushanya ndani ya miaka 7 ndio umemaliza. Sema bei gani waleta? Babangu.
Hapo utakuwa unajichanga hata kwa wiki naipata nakupa, kwa wiki nakupa.
Haya, hii imani nafanya mie. Lakini yoyote yule akija kurudia huu mchezo kutembea na mke wa mtu, yoyote yule akija kurudia kutembea na mke wa mtu, hili dogo, hili dogo, huyo fundi aweza kufanya makubwa zaidi. Makubwa zaidi. Mi sisemi sana, nitakupelekeni kwa huyo fundi na deni langu mtanilipa nusu nusu. Na huyu kijana mimi nitakuwa nimemsamehe. We kijana, usije ukarudia. Fanya uoe wa kwako uone uchungu. Usinishike, usinishike. Oa wa kwako uone uchungu, sio wapenda vya watu tu. Ukiona vyaelea ujue vimeundwa.
Nakushukuru.
Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Sio wewe waona tu mkia watembea ukajua hauna mwenyewe. Wewe una mkia watembea, wewe wajua mkia hauna wenyewe, mkia una wenyewe.
Jamani, na binti mwenyewe mzuri sema.
Mke wangu, usije ukarudia tena kumpa mwingine. Hakikisha utakuja kuwaua. Na mimi siji kuomba msamaha kila siku. Watakuja leo hawa, huyu kijana mwekundu mwekundu, kesho atakuja Mwarabu, kesho kutwa atakuja nani, kesho kutwa atakuja.
Basi kaka.
Pengine asili kaka, mkeo atakuongoza mambo kama hayo.
Samahani kaka.
Naam.
Basi tungeomba tupeleke, maana muda unavyozidi kwenda ndo kijana anazidi kuwa na hali mbaya sana.
Haya mama, ingia ndani huko, mimi ngoja nimalizane na wanaume wenzangu huko.
Saidie.
Mamangu apite.
Tumuinue.
Muinueni huyo.
Nani bwana?